Bwana Yesu asifiwe, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, familia ya Mungu. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Nichukue nafasi tena ya kukukaribisha kwenye kipindi chetu kinachosema Anza na Bwana au Amka na Bwana. Ndugu mpendwa, mtoto wa Mungu, bado ninaendelea kuongea faida ya Mungu kuwa pamoja nasi. Faida tunayoipata kutoka kwa Mungu, Mungu anapokuwa pamoja nasi. Kipindi kilichopita niliongea na wewe kwamba Mungu anakuwa pamoja nasi, na kama anakuwa pamoja nasi, jambo lingine analotupatia, anatupa hekima. Na tukaona unapokuwa na hekima unakuwa na utambuzi, unakuwa na uelewa, unakuwa na mtu mwenye busara, unakuwa mtu mwenye maarifa, unakuwa mtu mwenye ujuzi. Sasa faida nyingine ninayoiongelea tena leo, ambayo tena wewe mtoto wa Mungu unapopata neema, unapopata nafasi ya Mungu kuwa pamoja na wewe, jambo lingine la muhimu, Mungu anakupa kibali au unapata kibali. Leo tunatafakari tu habari za Yusufu, tunajifunza tu habari za Yusufu ambaye alikamatwa na ndugu zake na jamaa zake waliyemchukia, wakaona huyu hafe, wengine wakamhurumia, wakasema tumpeleke kwenye shimo. Walipomweka kwenye shimo mle mle, wengine wanataka wamuue, wengine wakasema tusimuue. Walipoona msafara wa watu waliokuwa wanasafiri kwenda sehemu fulani, wakamchukua wakamuuza. Walipomuuza akaenda zake huko. Lakini tunaona jinsi ambavyo yeye alivyokuwa ameshikamana na Mungu, anayatenda yaliyo mema, amelishika neno la Mungu. Mungu alipomtazama anamfurahisha, anayatenda mema machoni pa Bwana, Mungu akawa pamoja naye. Kwa hiyo jambo lingine la muhimu, Mungu tu atakupa hekima. Jambo lingine, Mungu atakupa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kibali mbele za Mungu. Ndugu mpendwa, hakuna asiyetaka kibali. Hata mimi ninayefundisha habari hizi, ninayefundisha injili hii, ninapofundisha kipindi hiki, ninahitaji nipate kibali kwa watoto wa Mungu. Ninahitaji nipate kibali mbele za Mungu. Ninahitaji nipate kibali kwenye mahubiri haya. Ninahitaji nipate kibali kwenye mafundisho haya. Kwa hiyo Yusufu akapata kibali. Kwa hiyo yoyote ambaye amepata neema ya kuwa pamoja na Mungu akayatenda yaliyo mema machoni pa Mungu, Mungu anakuwa pamoja naye, na Mungu akiwa pamoja naye lazima upate kibali, upate kibali. Yusufu alipata kibali machoni pa mkuu wa gereza. Unaposoma Mwanzo 39 mstari ule wa 21, neno la Mungu linasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Unapokuwa pamoja na Mungu na Mungu akawa pamoja na wewe, zipo faida, mtoto wa Mungu. Faida nyingine mojawapo, unapata kibali kutoka kwa watu wakubwa wa aina mbalimbali. Unapata kibali kwa watu maarufu, unapata kibali kwa watu ambao ni watu wakubwa kwenye taifa hili la Tanzania, kwenye taifa hili, kwa watu wakubwa, kwa mawaziri, kwa wakuu wa mikoa, kwa watu maarufu, wafanya biashara. Hautakuwa mtu wa ajabu, utapata kibali. Nimesema hata mimi nahitaji kuwa na kibali, kibali cha Mungu, kibali cha kukutana na wakubwa. Yusufu aliyeuzwa akapata kibali kwa mkuu wa gereza. Tafakari katika utumishi wako, tafakari katika safari yako ulionayo, tafakari katika shughuli zako zote ulizokutana na watu. Umepata kibali na wakuu Wa magereza, umepata kibali na wakuu wa mikoa, umepata kibali na mawaziri, umepata kibali na marais wa mabara haya ya kidunia, umepata kibali na kina nani. Faida nyingine unapata kibali. Bwana Yesu asifiwe, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu. Hiyo ni faida mojawapo. Lakini sisi tunatafuta kibali mbele ya Mungu. Unapopata kibali kwa Mungu utaheshimika, utathaminika. Mungu atusaidie sana katika kipindi hiki ambacho watu tumefunga kutoka madhehebu mbalimbali, watu wanamtafuta Mungu, lakini Mungu hataweza kuwa pamoja na wewe kama wewe hujakubali kuwa pamoja naye. Na yapo mambo yanayoweza kukusababisha wewe huwe pamoja na Mungu na Mungu awe pamoja na wewe. Mungu nami nisaidie kwenye safari hii nilionayo, nikapate kibali kama sina kibali. Roho Mtakatifu nisaidie nikapate kibali. Kumbe ninapokosa kibali, maana yake sijawa sawa sawa, sijawa vizuri mbele yako. Nahitaji kibali kwenye neno hili ambalo Bwana tunalitangaza kupitia mtandao. Naipata kibali kwa watoto wako. Nahitaji kibali kupata kutoka kwa watoto wako makanisani. Nahitaji kibali kutoka kwa majirani. Nahitaji kupata kibali kutoka kwa watu wanaosikiliza habari hii. Nahitaji kibali Bwana mahali popote ninakopita, katika jina la Yesu Kristo Mungu uliye hai. Asante Mungu, asante Roho Mtakatifu. Wewe ni mwema, ni wewe ni mwenye haki. Endelea kuwa pamoja nami. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.